Welcome back. Let's turn the crack now to sports, where admiration for the government continues to pour in as football stakeholders and fans in the country welcome the suspension of the Football Kenya Federation, replacing it with the interim caretaker committee. The stakeholders are now urging the government to extend similar efforts to the grassroots in a bid to create a corrupt-free sporting environment.
Napenda kumshukuru waziri wetu wa michezo Ambassador Amina Mohamed kwa hatua ambayo amechukua ya kuleta sanity katika mpira wetu.
Tuna imani ya kwamba Aaron Ringera kwa uzoefu wake, tajriba aliyonaye na busara alizonazo atatenda haki na washikadau wa kandanda watapata yale yote wanayostahili.
Changamoto tuko nayo kwa mpira ni uongozi pale juu. Sasa vile chairman ametolewa, nafikiri wataweka uongozi mzuri na wabadilishe mpaka kwenye branches, tuone kwamba mpira imechezwa vilivyo na vijana wamepata resources vile inavyofaa.
Mabadiliko yanayofanyika katika FKF yatasaidia mchezo katika nchi ya Kenya kwa sababu mpira wa kandanda ulikuwa chini kabisa na haukuwa na watu ambao wanausimamia kuijua vizuri kabisa. Kwa hivyo hayo mabadiliko yatasaidia.